Subscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV kwa ajili ya kupata taarifa zote za Uislamu.
Na bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapoziposti. Assalamu alaikum warahmatullahi, mdau wa Ukhty Jabu TV. Karibu tena katika chaneli yetu hii. Tunachokuomba mpendwa wetu ni kulike na kusubscribe YouTube channel hii ili tuweze kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Siku ya Ijumaa Sheikh Nurdin Kishki katika msikiti wake alitoa hotuba, lakini hotuba hiyo ni hotuba ambayo alikuwa akielezea shirki, na katika hotuba hiyo iliweza kumgusa kijana mmoja ambaye anaonekana mitandaoni kwamba akitibu kwa kutumia maji. Na katika hotuba ya Sheikh Kishki amekuwa akieleza kwamba maji hayo yana siri gani? Je, ni maji ya upako? Aliongea vitu vingi sana, ila nitakuonyesha baadhi ya klipu utazisikiliza kwamba hizo ni shirki, watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Niliweza kutembelea katika akaunti ambayo Kishki aliweza kupostiwa katika hotuba yake hiyo ya Ijumaa, na hotuba hii ni hotuba ambayo imebeba komenti nyingi sana. Yaani mpaka sasa hivi inafika komenti 409 na sio kawaida. Kwanza katika tukio hilo, katika swala hilo ambalo Kishki amekuwa akimuongelea huyu jamaa, ni swala ambalo limeleta mtikisiko kidogo. Baadhi ya mashehe wameamka na kuweza kulizungumzia, huku baadhi ya mashehe wakionekana wako upande wa Sheikh Nurdin Kishki na baadhi ya mashehe wakionekana wako upande wa yule kijana wa maji. Mmoja wa mashehe ambao wameonekana wako upande wa Sheikh Nurdin Kishki, mmoja wapo ni Sheikh Mwaipopo. Ameonekana akimtetea Sheikh Kishki na amesema kwamba haoni baya kwa sababu yeye ameeleza ukweli uliotakiwa kusemwa. Na ambaye anaonekana yuko upande wa yule Sheikh jana ni Sheikh Mazinge. Na hata ukiangalia katika clip ambayo mojawapo nimeiposti katika akaunti hii ya Ukhty Jabu TV, yule kijana mwenyewe alitamka na kudai kwamba Sheikh Mazinge ni mwalimu wake. Hivyo kuna baadhi ya clip pia zinatembea zikionyesha kwamba Sheikh Mazinge akionyesha kumtetea kijana wake, yani kwamba anachokifanya ni kitu sahihi. Nilijaribu kupita katika ukurasa wa channel ambao ulipostiwa mawaidha hayo ya Ijumaa. Baadhi ya komenti za watu zimeonekana zikimtetea Sheikh Kishki. Mmoja wapo namuona Rahimu Hassani anasema kwamba ni kweli kabisa nchi hii ina dalili zote za kiama, hasa Dar es Salaam inaongozwa na watu hawaamini maneno ya Mwenyezi Mungu. Nikimwangalia Abdullahi Hali amesema haisee, komenti nyingine sio za kusoma. Mtihani. Tukija hapa, huyu Hassan Abdul Hassani anasema umesema kweli hata kama ni chungu kumeza. Huyu ni Omari Bakali anasema Allah ampe umri mrefu kwa kusimamia ukweli. Ahmad Amrani anasema mashallah, jazakallahu khaira, hili jipu lilikuwa limeiva, wewe ukaja kulipasua na kulikamua, atapona. Hizi ni baadhi ya komenti ambazo kwenye hotuba aliyoitoa Sheikh Kishki. Hebu nikusikilizishe kidogo hotuba hiyo, then utatoa komenti yako.
Maji yako unayoyanadi yana upako. Umeyasomea sura gani? Yasin. Tusomee Yasin hadharani tuisikie. Ukisoma ukaipatia, tutakwambia Allah kulipe umepatia. Na Waislamu kunyweni yale maji. Leo kuna watu wanadanganya Waislamu. Leo kuna watu wanachezea akili ya jamii yetu, kwa kuwa jamii asilimia zaidi ya 90 maskini wa Mungu hawajasoma dini, hawajui chochote, chochote watakachoambiwa wao ni hewallah. Na jamii kubwa ambayo katika mkumbo kama huu ni jamii ya kike, akina mama. Leo kina mama wanadanganywa kweli kweli. Leo akina mama wanalagwa kweli kweli. Kina mama shida zao haziishi. Akiambiwa leo Mtu ni sharifu kutoka sehemu fulani, ana kitu fulani, anakwenda maskini, hawajui. Lazima tuyakemee hayo. Najua itauma, tumegusa biashara za watu, na tayari kuna nyuso nimeshaziona zina chuki kabisa, zimetumwa. Hamnifanyi chochote hapa, ni sijakutaja jina. Kwa nini ujishuku? Naam, tuko katika zama Bwana Mtume anaita miaka ya udanganyifu, miaka inayodanganya watu na kuhadai. Katika sahihu ya Ibn Majah hadithi nambari 3277. Sikiza Bwana Mtume Muhammad alivyotusaidia, na sisi ni wajibu wetu tufikishe maneno ya Mtume Muhammad kwenu. Anasema sayati ala nnasi sanawatun khaddaatun, watu zitawafikia zitawajia miaka ya khadaa. Yani kuna miaka itafika watakhadaika, watakhadaiwa, ndio miaka yenyewe hiyo. Kisha akataja wasifu kama wa aina nne katika miaka ya khadaa. Akasema yusaddaqu fiha alkadhib, kuna miaka ya khadaa yanakuja kwa watu, kuna miaka ya uongo yanakuja kwa watu, kuna miaka ya utapeli yanakuja kwa watu. Kisha akatuambia miaka hiyo ina mambo yafuatayo: yusaddaqu fiha alkadhib, atasadikiwa ndani yake muongo. Muongo atasadikiwa, atachukuliwa kuwa ni mkweli. Wayukadhabu fiha sadiq, na mkweli atakadhibishwa. Yani wale waongo wote watahesabiwa ni watu wazuri, wa kweli watapewa nyadhifa.
Ilikuwa ni hayo tu mdau wangu wa Ukhty Jabu TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu, kulike na kushare. Mpaka siku nyingine tena. Bye bye. Wa hadha, assalamu alaikum.